Mwingine anampenda mfupi, mwingine mrefu, mwingine mweusi kama mkaa, mwingine mrefu kama ngazi. Ni hobi ya hisia tuseme jinsi ilivyo. Hizo chuchu peleka kwenu huko.
Hizo chuchu peleka kwenu, hata ng'ombe anazo.
Hata ng'ombe anazo.
Habari zenu akina kaka?
Salama kwema kabisa.
Kwema za hapa?
Salama.
Asante. Kwa jina naitwa Rehema Juma. Mwenzangu naitwa nani?
Naitwa na Ashraf Ramadhani, tupo hapa katika mtaa wetu wa Manzese.
Kweli. Na wewe kakaangu?
Mimi naitwa Juma Hemedi, naishi hapa Manzese.
Aya, na wewe kaka?
Mimi naitwa Zuhairi Ofisa hapa. Kwanza nashukuru umesema unaitwa Rehema Juma, umetokea wapi?
Nimetokea papa Manzese.
Hapa hapa Manzese. Karibu sana Rehema.
Asante. Na wewe kaka?
Naitwa Ibrahim Juma, nimetokea hapa Manzese.
Aya, na wewe?
Michael Mushi hapa hapa Manzese.
Aya. Hapa na mada kaka zangu. Mimi nawakilisha kama mwanamke. Nataka mniambie kitu gani mnachokipenda kwa wanawake. Wewe utakayemweka ndani anajua kabisa huyu anafaa kuwa mke wangu. Ni mwanamke wa design gani?
Kwa upande wangu mimi naona mwanamke ambaye anajistiri cha kwanza, pili awe mzuri kwangu mimi, alafu pia mwenye tabia nzuri. Unaona eh? Unaweza kawa na mwanamke afu yeye asiwe na tabia nzuri ndani ikawa matatizo, itakuwa sio mwanamke tena huyo.
Kweli. Kwa hiyo hata kama anajistiri tu, yani hana maumbile mazuri.
Maumbile mazuri kutokana na mwenyewe unavyokaa au unavyopanga mwenyewe umchague yupi na ambaye umempenda.
Kweli. Unaionaje?
Hiyo naiona nzuri kwa rafiki yangu Ashrafu alivyoongea, namtaka mwanamke mzuri na muhimu mwenye kujistiri. Hilo ni hobi yake mwenyewe, sina kipingamizi. Maana mimi na yeye hatuendani cha kwanza, sio unielewa? Maana kila mtu na hobi yake, kapenda hicho, sangine mimi nikapenda tofauti na yeye.
Kweli.
Maana sio wanaume, kama nyinyi wanawake. Kwa hiyo mwanamke unaweza kumpenda mtu ana kitambi, wengine wakapenda mwanaume ana sexy party. Mwingine anampenda mfupi, mwingine mrefu, mwingine mweusi kama mkaa, mwingine mrefu kama ngazi. Ni hobi ya hisia tuseme jinsi ilivyo.
Kweli.
Ndio hivyo.
Kakangu. Kwa hiyo kama mtu anajistiri hana maumbile, maumbile yanapatikana.
Sijakuelewa.
Yaani mtu anayejistiri, yani asiye, yani wewe upendi chuchukonzi?
Chuchukonzi. Hebu kwa muulize huyo bwana wangu.
Eti upendi mwanamke mwenye chuchu, mwenye shepu?
Ndio maana mimi nikasemaje, tunarudi katika hobi. Hiyo chuchukonzi hiyo cha kwanza, kama sisi Waislamu wenye mazingira, yani tuseme mazingira tulilelewa hapa kidini dini, hizo chuchukonzi zina mwisho.
Kweli.
Umeelewa? Kama mimi hapa hobi yangu nao zifanane. Mimi nampenda mwanamke cha kwanza, mwanamke mwenye dini. Hata kama alikuwa zuri limelala hilo, huyo wa kwangu nimempenda.
Umempenda?
Ndio maana sisi tumefundishwa katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad, anasema tunkihu almar'atu arba'iha, waone wanawake kwa mambo manne.
Kweli.
Umeelewa? Miongoni mwao dini. Umeelewa? Maana mali zinaisha dadangu.
Kweli.
Umeelewa? Uzuri unaisha dadangu. Sasa jifikirie dadangu, miaka 30 baadaye ukawa wewe kama hivi hata siku moja. Lazima ubadilike.
Kweli.
Kama ulikuwa na mali, mali zifanyaje? Zinaisha. Chukua mfano tu kama Mungu amrehemu Mzee Majuto, amekuwa mtu mzima amefariki.
Kweli.
Tuchukue mfano mwingine Muhammad Funga Funga. Hakuna mtu asemjua bwana.
Kweli.
Alikuwa mtu mzima, hiji imeenda, amefariki. Mungu watu Sharo Balo ni kijana mdogo kama Mflavor tu.
Kweli.
Sio umeelewa, lakini yuko wapi? Amekufa. Lakini akiwa na dini, kesho na kesho kutwa tunakaa tunaombea dua. Sio umeelewa?
Kweli.
Ukirudi katika riwaya, katika hadithi ya Mtume anasemaje? Mtu akifa vitu vyote huisha isipokuwa mambo matatu. Umeelewa? Elimu, sadaka na mtoto mwema. Yule tuchukue mfano Muhammad Funga Funga au Mzee Majuto, kuna watoto wamewaacha huku, au sadaka yenye kuendelea au elimu. Muhammad Funga Funga au Mzee Majuto amefundisha watu wengi vipaji na wanapata kutokana na elimu yake yote. Unafanyaje? Anapata. Kwa dadangu, turudi katika wanawake. Mimi kwa mimi hobi yangu nampenda mwanamke mwenye dini.
Kweli.
Sio unielewa? Nampenda mwanamke mwenye dini cha kwanza. Mwenyezi Mungu anasema as-salihatu qanitatu. Wanawake wema ni wacha Mungu siku zote. Sio usimchukue mwanamke ili mradi kavaa eti suruali Eti kavaa kitopu, eti kavaa vikuku viwili, vile mapambo special ukiwa ndani au akiwa ndani na mumewe. Sasa wewe chukulia mfano unavaa vikuku nje, unamuonesha nani? Mimi nitakutamani tu, mwisho wa siku tunazini, kwa dhambi tunapata. Au ukilinga sana, una hela, mimi nakupandia dau. Ndio kwa hivyo hatufiki isipokuwa tunaharibu utamaduni wetu. Mwanamke cha kwanza heshima yako, umeelewa, au thamani yako uijue. Asilimia nyingi wanawake thamani yao haijui. Naongopa dadangu.
Kweli, kweli. Kweli.
Asilimia nyingi wanawake thamani yenu nyinyi hamjui. Sema ndio hivyo, mimi nimemaliza dadangu Rehema, labda kwa wengine hao.
Umeionaje hiyo kaka?
Ah, hiyo nimeona nzuri kabisa, yani ipo vizuri, ipo vizuri.
Kweli eh?
Nimeipenda.
Kaka, umeionaje hiyo?
Ah, unyama kabisa.
Wewe unapenda design gani?
Ah, mimi mwanamke mzuri tu ndo nampenda. Yaani mimi nimempenda.
Mzuri tu. Awe mzuri tu.
Mzuri tu, vingine vyote hayo majaliwa.
Kweli. Hapo kaka umeionaje hiyo?
Ah, hiyo nzuri tu.
Na wewe mwanamke nao hobi na, yani mwenye hobi na
Ah, mi yoyote mpaka nimpende tu.
yoyote
Eh, yoyote
Yoyote.
akiwa chizi
Kasema yoyote.
mpaka nimpende yani.
kweli.
Kwa hata akiwacheza na kampenda akamchukua.
Eh.
Kweli.
Eh.
Wewe kwa Michael Mushi.
Ah, fresh hiyo nimeona nzuri. Yani mwanamke anatakiwa awe mcha Mungu. Mcha Mungu awe, yani alivyosema officer hapo nika vizuri kabisa kabisa.
Kweli.
Kwa na mimi bwana huyu Michael Mushi mcha Mungu.
Kweli eh?
Kuna mchukua mwanamke bwana, mtu kavaa suruali hata hajulikani mwanamke mwanaume. Unajua kuna wanawake wengine wakivaa suruali kama baba zao. Hiyo shua kabisa. Nishakutana nake kibao jinsi walivyo. Unajua kuna wanawake wengine wanajinanga eh?
Ndio.
Ukianza kajiuliza yule mwanamke mwanaume, maana yale mavazi si yake. Tumeelewa, yani yale mavazi hahusiani nayo kabisa. Mtume anasema min husni al-islami mar'i tarku ma la yani. Uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha ambayo yasiyomuhusu. Sio mwanamke umwambia ujistiri, unavaa suruali, unavaa sijui vitopu, unavaa vitu vya ajabu ajabu, haujulikani kama yeye mwanamke mwanaume. Waache bwana. Haya maisha sasa hivi kama wanaume au wanawake, mwanamke anataka atulie ndo aolewe. Kina sisi wanaume tunataka mwanamke atulie tumuoe.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kushindana.
Shindana hapo.
Sisi tunamtafuta mwanamke aliyetulia ndo tumuoe. Wao wanataka wakiolewa ndo wanatulia.
Ndio.
Sasa ndo hapo ndo mpita mpeta hapo.
Ndio hapo kuvutana hapo.
Tunashindana. Hapo kuvutana hapo mshindi nani? Mwisho wa siku nachukua gume gume na leka ndani. Lakini kwa sisi kwenye mazingira ya dini ya Uislamu, mtu unamtonya bwana, mtu kahifadhi juzu 30 alhamdulillah, unamfundisha maadili, lakini hapo ukimwambia niongeze mke wa pili, hata kama kahifadhi msahafu 60 mtakoma. Wana wivu wanawake.
Kweli eh?
We naijua.
Hapo vipi kaka?
Ah, hiyo nimeipenda hiyo, iko vizuri sana.
Yupo vizuri sana.
Siwezi nikapinga maana nyinyi mna mabalaa kweli yani.
Kweli.
Eh.
Yaani warema anake mtu atake yani msahafu 60 lakini bana mke wangu sikiliza. Na jambo nataka jambo gani? Nataka niongeze mke wa pili, ananuna na kupika apiki. Na kupika atapikaje?
Hawezi kupika.
Nyinyi mna wivu.
Kweli tuna wivu.
Kuna kisa kimoja alikuwa katika wake wa Mtume walikuwa wanapita pita makaburini. Sasa huyo mke wa Mtume akasema, ile kaburi zuri. Akalisifia kabisa. Alikuwa anamweza akamwambia ile kaburi unalijua? Ah, silijui. Ile kaburi la mke mwenzako ndio maana limepinda. Lakini mara kwanza alifanyaje? Alilisifia.
Alisifia.
Kwa wanawake nyie hatari tunajua.
Kweli hatari.
Kwa ndio hivyo Darema, karibu sana hapa Manzese. Na hii ndio ofisi yetu.
Asante.
Kuna Ashirafu, kuna ndugu yangu Kojuma, kuna Ibrahimu, kuna Michael, kuna wengine wameenda mpira. Unajua tena bwana.
Kweli. Asanteni kwa muda wenu kaka zangu, hapa tushapata majibu kamili. Wanaume wengi sana wanapenda tabia.
Ya.
Tabia na mwanamke mwenye stara.
Ndio.
Si ndio hivyo eh?
Ndio maana yake tabia, stara na kujistiri.
Na kujistiri.
Ndio.
Hapo mambo mengine hawaangalii, wanaangalia tabia.
Hizo chuchu peleka kwenu huko.
Hizo chuchu peleka kwenu.
Hata ng'ombe anazo.
Hata ng'ombe nazo.
Anazo.
Kweli kabisa.
Asanteni kwa muda wenu.
Karibu Darema, tunashukuru kwa kuja kutembeleeni na msalimie sana engineer wangu au director Mo Flavor mwanangu ule.
Haya. Haya.
Ukimwona mpe hai tena sana na mrespect tena sana mwanangu ule.
Sana.
Ya, karibu tena.
Haya, asante.